Thibitisha malengo yako kwako wewe mwenyewe. Kwanza hii show sio ya mashabiki. Jifungie ndani peke yako, kaa mwenyewe, jiulize vizuri. Kuna umuhimu gani mimi kuendelea, yani mimi kutaka kufanya hiki kitu? Na huu umuhimu ni upi kwangu mimi? Yani unatakiwa uweze nini tuseme kufanya yani uchambuzi yakinifu, upembuzi, yani pambanua mambo, yani yawe hadharani, yawe wazi kwako wewe mwenyewe, uweze kuona kabisa kwamba it's clear kwamba okay, nikiliendea jambo hili muhimu sana kwangu mimi, 1 2 3 4 5. Na pia sio kwako wewe pekee, kwa sababu tunaamini kipawa chochote kile sio cha kwako. Kipawa umepewa ni kwa ajili ya watu wengine. Nafikiri hii ni siri pia ambayo watu wengi hawaijui, huwa wanadhani kipawa ni cha kwao. Esden, unafikiri kazi ya kuzungumza ni ya kwako wewe? Hebu jiongeleshe mwenyewe uone kama kitakusaidia. Ni cha watu wengine, natakiwa nifanye watu wengine waone, wasikie, wakiappreciate, ndio hasa inaweza kuifanya hata kuwa biashara. Sawa. Kwa hiyo kipaji ulichonacho ni cha watu wengine. Jambo la pili jiulize, yani kwenye jambo la kwanza, kuna la pili ndani ya jambo la kwanza, kwamba umuhimu wake nini kwangu mimi, lakini umuhimu wa pili ni nini kwa watu wanaonizunguka au kwa jamii ambayo itakuwa inalipokea jambo hili. Sawa. So muhimu sana. Wewe ukiweza kuona umuhimu huo itakusaidia hata unapokuwa unapigwa mawe, unapigwa madongo, unaambiwa uwezi, utaona najua hawa watasema, lakini mimi najua naweza. Hawa hawajui wanachokisema sasa hivi, wanasubiri wakione ndio wataanza sasa kuonesha, bwana da kweli mimi nilikuwa najua utatoboa, wakati wewe ulikuwa mstari wa mbele sana kusema siwezi.